Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil shukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii ya Uislamu. Na hapa leo tunazunguzidi kuwazungumza wanazuoni kama kawaida yetu. Watu wa kheri wanatajwa kwa kheri, watu walikuwa wema, kwa hivyo hutajwa kwa wema ambao waliofanya na uchamungu wao, wale mambo waliofanya. Leo tunamzungumza Sheikh hapa, Sheikh Muhyiddin bin Sheikh bin Abdallah bin Sheikh bin Abdallah Al-Qahtani. Huyu mwanazuoni alikuwa mwanazuoni mkubwa sana ambaye katika East Africa na ni maarufu. Huyu mwanazuoni alizaliwa Barawa, akakulia huko na akasoma sana katika nchi za Somali kwa mashekhe wakubwa wakubwa katika miaka hiyo. Bwana huyu akatokea ni mwanachuoni mkubwa na maarufu katika East Africa anaosema. Makazi yake kwanza alikuwa sana Mombasa na nchi za pwani, mashariki, Afrika Mashariki. Mabuku ya kizungu yalimtaja kuwa alikuwa mtu wa Lamu kwa ajili ya kukaa sana huko walipokuwa Mazrui wagombana na Said Saidi, toka wakati wa Mazrui wagombana na Said Sultani. Mwisho wake huyu bwana alijuana Said Sultani kabla ya kufanya maskani yake Unguja, na alipofanya maskani yake Unguja Said Sultani huyu Sheikh Muhyiddin akaondoka Mombasa akahamia Unguja, na Said Sultani akampa ukadhi wa hapo Zanzibar. Huyu alikuwa ni kadhi wa mwanzo katika, kwa mujibu wa tarehe inayochukuliwa ya wanazuoni za Zanzibar, huyu alikuwa ni mwanakadhi wa mwanzo katika tarehe ukichukua, huyu alikuwa ni mwanazuoni wa mwanzo ambaye alikuwa pale Zanzibar na akaishi hapo, na vile vile akawa Said Sultani vile vile katika mambo yake mengi ya kusuluhisha akimtumia bwana huyu, mambo yake vile vile kufunga mfano masoko ya watumwa alikuwa akimtumia bwana huyu, na akafanikiwa kwa mambo yake mengi sana kufanya kwa kupitia kwa huyu Sheikh Muhyiddin. Bahati kubwa aliyompa huyu bwana Sheikh Muhyiddin Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kujenga msikiti wa Malindi maarufu kwa mpaka leo, msikiti mkubwa sana ambao ndani unaingia karibu watu 1000. Msikiti huo aliujenga ukawa msikiti mkubwa sana ndani yake. Na akaishi Unguja, akakaa muda sana, na watu walipata faida wengi sana, watu wengi sana wamesoma kwake. Na mwanazuoni huyu kaandika vitabu vingi sana, kaandika vitabu siwezi kuvitaja. Na vile vile ukichukulia tarehe zile wakati wa Sultani akamweka kadhi mmoja alikuwa Sheikh Muhyiddin, na kulikuwa na kadhi mmoja vile vile wa Kiibadhi. Hizi kuwa toka miaka hii Sultani kuanza mpaka hizi falme zikamalizika, kulikuwa na kadhi mmoja wa Kisunni na Kibadhi, kulikuwa hakuna hitilafu yote ya madhhabu, wakisikilizana wakiulizana mambo chungu zima wakifanya pamoja, kulikuwa hakuna ubaya wote. Kwa hivyo Zanzibar ilibahatika kuwepo kwa wanazuoni toka miaka hiyo, na huyu Said Sultani akafanya kazi nzuri sana ya kuwapeleka Zanzibar wanazuoni mbalimbali kutoka Komoro, kutoka sehemu za Yemen, kutoka Oman. Aliwaita Zanzibar, milango ilifunguliwa, ikawa pale ni moja katika kichuo kikubwa chana cha wanazuoni, watu wakitoka sehemu mbalimbali wakienda kusoma Zanzibar mambo ya dini. Hii inajulikana maarufu. Kwa hivyo mwanazuoni huyu kafanya kazi nzuri na alikuwa maarufu, bwana mcha Mungu kwa sana kama tunavyojua. Na ndio utakuta kama tunavyozungumza, vipi walikaa pamoja hawa watu wakajua uhalali na uharamu, maswali wakiletewa, fatwa mbalimbali walikuwa wakizijibu. Kwa hivyo yalikuwa mambo mengi sana yakenda kwa njia nzuri sana, na ndio maana kuzungumza watu kutoka sehemu mbalimbali, mambo ya biashara Zanzibar kuwa kwa miaka hiyo ilianza kufunguka. Utakuta saa nyingine kuna hitilafu zinatokea baina ya wanazuoni kuulizana masuala fatwa, lakini fatwa hizi utazikuta toka zamani walipokuwepo wakati wa matabiin, walikuwa wakitilafiana mambo mengine, lakini sio kwa mambo yote wakitilafiana. Kwa hivyo hapa ushekhe namzungumza Sheikh Muhyiddin, kazi ambayo alifanya nzuri sana na wakasikilizana sana na wanazuoni Wote wa kabila zote na aina zote zilizokuwepo miaka hiyo. Utakuta kama mfano nitakupa wakati wa Iraki kulikuwepo huyu mwanazuoni mkubwa mmoja Ibrahim bin Adham. Huyu alikuwa mmoja katika wanazuoni mkubwa sana. Watu wa Iraki walimwendea, wakaenda wakamuuliza masuala mbalimbali. Moja katika masuala wakamuuliza, dua zetu sisi hazipokelewi. Kwa nini dua zetu hazipokelewi sisi? Tunaomba hakubaliwi. Akawaambia dua hazikukubaliwa ikiwa tunakula haramu. Dua zetu hazikubaliwa kabisa, dua hazikubaliwa tunakula haramu. Jambo la pili akaambia, tunaisoma Qurani lakini Qurani yenyewe hatuzingatii, Qurani yenyewe hatuifuati. Tunaisoma tunapata thawabu tukisoma, lakini hatuzingatii Qurani. Vipi tutafanikiwa mambo yetu? Dunia, Qurani ni ongozo duniani na akhera. Tukifuata tutafanikiwa duniani na akhera. Kama tuifuati, ndio maana dunia tunaona ngumu, sababu tuifuati Qurani, hatuzingatii Qurani. Akaambia jambo lingine vile tunasema tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hatufuati sunna zake, hatufuati mwenendo wake. Vipi tutakwenda? Tunachagua hili nitafanya, hili sifanyi, hili nini, vipi? Mambo haya hawezi kuwa mambo kama hivi. Ukifuata mwendo wa mtu ufuate mwendo wake wote, vipi alikuwa akiishi, hapo tutafanikiwa, hasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo haya ni katika masuala muhimu. Alafu akaambia vile vile jambo lingine, sisi tuko tayari kukaa kwenye mabaraza kuwazungumza aibu za watu, tukatoa aibu za watu, lakini hakuna mtu uko tayari kutoa aibu zake. Hivi unatoa aibu za watu unakaa. Ndio tunayo mambo haya mpaka sasa hivi tunakaa tunazungumza mambo ya watu. Kwa hivyo haya ni mambo aliyoambia kwamba yasababisha kwamba dua zisikubaliwe. Dua zetu zisikubaliwe. Haya ni mambo moja katika mambo yanasababisha dua zetu zisikubaliwe, kuwa na sifa kama hizi. Kwa hivyo tujitengeneze na tuepukana na mambo kama haya ambayo yatatuharibia dini zetu. Kwa hivyo tunazungumza watu wa kheri. SHEIKH MUHYIDDIN alikuwa mwanazuoni kama mkubwa sana, na tunapozungumza watu wa kheri hata nyoyo zetu huwa zinatulia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, watu gani ambao unapenda wakaribia kwewe? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hawa watu napenda wakaribia mimi na ukaribu watakuwa ni karibu na mimi ni watu ambao ukiangalia sura zao unamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu ambao ukiona vitendo vyao unaikumbuka akhira, na watu ambao ukizungumza nao unapata faida ya ilmu ya dunia ya dini, unapata yote faida. Hawazungumzi mfuruji, hawazungumzi mambo ovu, wanazungumza mambo ya dini, unapata faida juu. Hao ni watu napenda wakaribia mimi, na hao ni watu maulama wengine wafisia ni sifa za mawalii. Mawalii ni watu wa kheri. Lakini hapo wanasema si wote watu wote wa kheri ni mawalii. Mawalii Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mtu anaweza kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kawaficha, yeye ni mwenye kuwajua. Allahu Akbar. Kwa hivyo hizi habari tunazungumza wanazuoni, watu walikuwa kheri. Huwezi kuwazungumza watu hivi hivi, huwezi kumzungumza mtu hivi hivi. Mtu kama tunamzungumza alikuwa mtu wa kheri, alikuwa mtu mcha Mungu, ndio maana kufika na wewe unamtaja, unamzungumza kwa kheri. Kwa hivyo na sisi tufuate nyayo zao tufanikiwe duniani na akhera. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wanazuoni ni warithi wangu, kwa hivyo tuwafuate nyayo zao. Shukran, jazakallahu khair. Naomba Mwenyezi Mungu arhamu samehe dhambi zao wote inshallah. Shukran, jazakallahu khair. Asante.